Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Wapenzi watazamaji, tuwakaribisha rasmi katika vipindi vyetu hivi, ikiwa tuko naye mwalimu wangu na shekhe langu na mudiri wa Markaz Salihin Al-Islami Sheikh Muhammad Ali Uthman Bute. Tumkaribishe yeye na tuwakaribishe wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa kipindi chetu kama hiki. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku taufik na kabul katika haya tutakayozungumza, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Ustadh, karibu.
Ahsanta, shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujumuika na ndugu zetu chini ya uongozi wa ustadhi wetu Ustadh Salman kwa ajili ya kuzungumza machache, kukumbushana katika yale ambayo Mwenyezi Mungu inshallah atatuafikia. Tumuomba Mwenyezi Mungu ayajalie haya ambayo tutayazungumza yawe ni yenye manufaa yatakayotunufaisha fi dunya wal akhirah.
Amin ya Rabb.
Wallahu a'lam.
Naam, sasa tumeingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kabla ya kuwatambulisha wasikilizaji wetu yale ambayo tumewaandalia katika mwezi mtukufu kama huu, tuwakaribishe kama ilivyoko katika ada na katika sunna na mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili waweze kuhisi na waweze kutambua kwamba Ramadhani imeingia.
Bismillah. Kwa hakika miongoni mwa saada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa mwanadamu ni kumwafikia kuingiliwa na zile mawasimul khairat.
Naam.
Musim au mausim kama wanavyosema wengine ni muita season.
Season, naam.
Season ya kheri, season ya baraka, season ambayo zile rehma za Mwenyezi Mungu humiminika. Na miongoni mwa season kubwa zaidi au musimu kubwa zaidi ambao rehma za Mwenyezi Mungu humiminika ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ramadhani.
Ramadhani ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifaradhiwa mwaka wa pili baada ya kugura. Kwa hivyo ina maana Mtume amefunga Ramadhani 9, ndio Mwenyezi Mungu akamkhitari. Na kheri za mwezi mtukufu wa Ramadhani hazihesabiki. Yatosha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ina akwali baadhi ya ulama wamedhoofisha, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja ilipofika ile watu kuangalia mwezi, Mtume alaihi salatu wasallam aliwatolea khutba masahaba, khutba maarufu, ayuha nnas qad adhallakum shahrun adhimun mubarakun, mpaka mwisho wa hadithi kama ile ambayo ni maarufu, kuonyesha ukubwa na utukufu wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Masahaba zote. Shahrun adhim. Mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam.
Kwa ufupi, Sheikh Salman, ikiwa Muislamu ataipata Ramadhani na asiafikiwe kusamehewa madhambi, basi amehasirika hasara isiyokuwa na kipimo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twamuomba azipokee ibada zetu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na atupe nguvu ya kufanya taa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam inapofika Ramadhani alikuwa akijipotolea na ibada zaidi ya anavyojipotolea katika miezi mingine.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Mwezi mwingine.
Lakini likifika kumi la mwisho katika Ramadhani alikuwa akijipotolea zaidi na zaidi kuliko alivyojipotolea katika zile makumi mawili ya mwanzo ya Ramadhani. Kwa hivyo ni kujitahidi ndani ya Ramadhani, na Ramadhani ina mambo mengi, ina mazungumzo mengi, ina fawaidi nyingi, lakini kwa kiasi hichi yatosha kumkaribisha mtazamaji wetu kuhusiana na ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kaweza kuitambua ile Ramadhani katika ibadat ama katika mambo ambayo yamezoeleka na twayaona mara kwa mara.
Naam.
Yako mambo mengi ambayo hufanyika katika mwezi wa Ramadhani, lakini katika mambo yaliyosheheni sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani utaona ni qiraatul Qur'an. Ndio utasikia hadithi masahaba walikuwa wakimaliza Qur'ani hivi, walikuwa wakifanya hivi, Qur'ani isomwe hivi. Utaona mpaka misabakat Qur'ani. Tunao miezi yote 11 iliyobakia, lakini misabaka itapangwa kwenye Ramadhani ya Qur'ani, watu watahimizwa darasa. Utaona mtu atafanya darasa atakazofanya, lakini atajiwekea kwamba mimi darasa yangu mathalan ya dhuhuri ni darasa ya tafsiri al-Qur'an, ama mimi hivi Qur'ani. Je, kumwelezea mtazamaji wetu mpendwa, Qur'ani na Ramadhani ina mafungamano gani mpaka tukaona usomaji wa Qur'ani ama kuifanyia kazi Qur'ani iko sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuliko miezi mingine?
Kuna mafungamano makubwa ya Ramadhan na Qur'an. Mafungamano yamekuja kwa sababu Qur'an yenyewe imeteremka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam.
Qur'ani imeteremka mara mbili. Safari moja Qur'ani imeteremka jumlatan wahida, na safari nyingine Qur'ani imeteremka munajjaman, kidogo kidogo.
Kidogo kidogo. Naam.
Qur'ani kuteremka jumlatan wahida ni kuteremka kuanzia Al-Lawhul Mahfudh mpaka katika samau dunia.
Mpaka naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi lailatil qadri.
Fi lailatul qadr.
Na Lailatul Qadri haipatikani ila ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ramadhani. Naam.
Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema, Bismillahir Rahmanir Rahim, Hamim wal kitabil mubin, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, ambayo lailatin mubaraka ni Lailatul Qadri.
Anzalnahu fi laila mubarakatin.
Kwa hivyo hii ni an-nuzulul awwal, na utaona kwamba an-nuzulul awwal ilikuwa ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam, naam.
Kisha Qur'ani imeteremka tena munajjaman, kidogo kidogo, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa takriban miaka 23 mpaka kukamilika Qur'ani kuwa hivi tunavyoiona.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, Bismillahir Rahmanir Rahim, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan.
Anzila fihi al-Quran min al-huda wal-furqan.
Kwa hivyo kuna mafungamano makubwa. Salafu na salih, inapoingia Ramadhan walikuwa wakiacha durusi zote wakishughulika na Qur'ani tu. Al-Imamu Malik ibn Anas, Imamu Dar al-Hijra, ukisoma tarikhi yake, na siye peke yake, lakini al-Imamu Shafi'i wote, inapofika mwezi wa Ramadhani walikuwa wakifunga durusi zote za hadithi, za fiqhi, kila kitu wakikifunga. Ikawa wao katika mwezi wa Ramadhani ni kushughulika na kusoma Qur'ani peke yake, kwa sababu ndiyo mwezi wa Qur'ani. Kwa mafungamano ya Qur'ani na Ramadhani ni kwa sababu Qur'ani imeteremka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Na fil haqiqa, Ustadh Salman, itakuwa ni aibu Ramadhani iandame mpaka imalizike na mtu hakusoma Qur'ani, hakupata hata khitma moja. Itakuwa ni aibu kwa sababu itakuwa Ramadhani hakuitendea haki yake ya kuisoma Qur'an, na Qur'ani hakuitendea haki yake katika Ramadhani.
Ili kuzitendea zote mbili haki ni ikifika Ramadhani, pamoja na makazi tulionayo, pamoja na shughuli tulizonazo, lakini mwanadamu awe na muda ala alaqali kwa siku apate juzuu moja. Ramadhani yamalizika na wewe una khitma yako. Lau utaweza kila siku upate juzuu mbili, Ramadhani ukimalizika uwe ala alaqali una khitma mbili.
Khitma mbili.
Ukiweza kila siku na juzuu tatu, angalau Ramadhani ikimalizika upate hizo khitma tatu.
Tatu. Naam.
Yani kila mmoja kwa kadiri ya ulimi wake, kwa sababu Qur'ani pia ukweli wa mambo, kila mmoja ana ulimi wake. Kuna watu ambao ulimi wao mashaallah ni laini kuisoma Qur'ani, kuna wale wengine wakisoma hutataa, lakini namna itakavyokuwa, kila mmoja ikifika Ramadhani aisome Qur'ani kwa namna yake, kwa ulimi wake, kwa wakati wake, lakini Ramadhani isimalizike ila mtu awe ameisoma Qur'ani.
Naam. Amesoma Qur'an.
Na kumalizia kujibu swali lako, ndio utaona hata hii misikiti yetu mingi, kuanzia tukisoma tumemuona shekhe letu Alimamu Rahil, Mwenyezi Mungu amrehemu, darasa zake zote za Ramadhani, misikiti yote anayokwenda ni tafsiri ya Qur'an.
Naam. Naam. Tafsir al-Qur'an.
Kwa nini? Kwani alikuwa hajui kitu chengine? Ajua vingine vingi, lakini ni kwa sababu Ramadhani ni mwezi wa Qur'an, na tumepokea, tumewaona waalimu zetu hawa ambao ikifika Ramadhani kila mmoja katika msikiti darasa yake huwa ni Qur'ani, kwa sababu ndio wakati wake. Wallahu a'lam.
Katika maneno yako umetueleza kwamba Qur'ani ilipoteremshwa iliteremka kwa njia mbili ama kwa stages mbili, yani zile kwamba imetoka kutoka Lauhul Mahfudh ikaja mpaka Samaa Dunia kwa mpigo mmoja, imeteremka yote kiukamilifu. Lakini baada ya katika Samaa Dunia mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imeteremka kwa muda wa miaka 23. Kuna hikma yote ambayo labda Mwenyezi Mungu ameiweka mpaka akaona kwamba hii Qur'ani kutoka hapa mpaka kwa kifua cha Bwana Mtume na yeye kufikilizisha kwa watu, acha iende pole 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 tu, isiende tu moja kwa moja akampatia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hikma ameitaja Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani katika Suratul Isra. Mwenyezi Mungu asema, wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu linnasi ala mukthin.
Ala mukfin. Naam, naam.
Manake Mwenyezi Mungu ameipambanua ile Qur'ani ikamteremkia mtume kidogo kidogo, ili mtume awasomee na Qur'ani ile watu wapate kuizingatia na ipate kuwaingia. Qur'ani ni kitabu kimeleta mageuzi kwa Waarabu, kimeleta mageuzi kwa binadamu. Qur'ani imeteremka kipindi ambacho Waarabu walikuwa wana ada zao na walikuwa wana mfumo wao wa maisha. Yani ule mfumo wao wa maisha ni serikali kamili, watu na katiba zao, watu na maisha yao, watu na mambo yao.
Naam.
Qur'ani ikaja yataka kugeuza ule mfumo wa maisha yao, katiba ya maisha yao, desturi za maisha yao.
Maisha.
Hakuna mwanadamu anayekubali kubadilishwa mambo yake dafa'atan wahida. Kila mmoja aweza kumbadilisha, lakini kidogo kidogo.
Pole pole pole.
Mwenyezi Mungu miongoni mwa hikma za kuiteremsha Qur'ani kidogo kidogo ni kubadilisha zile ada za Waarabu kidogo kidogo. Wakabadilishwa polepole mpaka Waarabu wakitahamaki kwa muda wa miaka 23 mtume aondoka duniani, wote wamesimama katika unyayo wa Uislamu, wamesahau yao yote waliokuwa nayo, wamebakia na sheria ya Qur'an.
Naam.
Kwa mfano, masala ya pombe, namna Waarabu walivyokuwa wamezoea kunywa pombe.
Naam. Naam.
Lau Mwenyezi Mungu baina ashiyatin wa duhaha angeliwaambia msinywe pombe, ingekuwa kuna taklifi kwa watu. Lakini angalia Qur'ani ilivyoharamisha watu pombe tadrijian, kuanzia imtinani mpaka msinywe pombe wakati fulani, mpaka pombe lina madhara, manufaa yake ni kidogo, mpaka mwisho kuambiwa kwamba sasa msinwe. Ule wakati watu waambiwa msinwe, Baadhi ya maswahaba ambao huku nyuma walikuwa wakinwa, baadhi ya maswahaba walikuwa wangojea kuambiwa msinwe, yani ile wako tayari.
Wako tayari yani. Naam.
Lakini lau ingelikuja kuanzia mwanzo msinwe, kungelikuwa na taklifu. Lakini watu walitengezwa wakafika mahali wao maswahaba wenyewe wamwambia Mtume, si mwambie Mwenyezi Mungu aliharamisha, si mwambie Mwenyezi Mungu.
Watakuambia.
Na ndio hadithi ya Anas radhiallahu anhu. Siku Anas asema ilipoharamishwa pombe tulikuwa katika nyumba ya Abu Talha. Abu Talha ni mume wa mamake, kwa sababu babake Anas alikimbia kukimbia Uislamu, akamwacha mke, kisha mke akaolewa na Abu Talha. Na Abu Talha alikuwa akinwa. Mwenye kuwatilia watu pombe ni Anas. Ilipofika ile siku watu wako ndani ya nyumba, Anas yuwatilia pombe, kisha akaja ule munadi akamwambia, jamani, pombe limeharamishwa, kumeteremshwa aya innamal khamru wal maisiru wal ansab mpaka mwisho. Anas yasema Abu Talha akaniambia toka ulimwage. Asema nilipolimwaga nje Madina, ukikanyaga hivi ni kama mvua imenyesha, lakini mvua ya pombe.
Ya pombe.
Yeye ni Madina nzima pombe limemwagwa, watu walikuwa wasubiria.
Kama watu wasubiria tu pombe.
Kwa hivyo Qur'ani miongoni mwa hikma zake za kuteremka kidogo kidogo ni kumwandaa yule Muislamu haswa wakati ule, ili aingie katika mfumo kamili.
Kuwazoezesha.
Wallahu a'lam.
Naam, baada ya kusikiza na kuyapata kuyajua, mtazamaji wetu Ustadh katika kipindi kama hiki atarajie nini kusikiza katika kipindi chetu hiki?
Tumejiandaa katika kipindi hichi kuzungumzia AYATUL AHKAM. AYATUL AHKAM, tuziokote baadhi ya aya ambazo zazungumzia hukumu peke yake, ikiwa ni hukumu za swala, ikiwa ni hukumu za pombe, ikiwa ni hukumu za uzinifu, ikiwa ni hukumu za riba, ushaona, na mbalimbali zile AYATUL AHKAM.
Naam. Mambo ya kibiashara.
Tumekusudia hizi kwa Ramadhani ya mara hii, inshallah itakuwa ndiyo mada yetu kubwa ambayo itakuwa tukizifuatilia. Hatutochukua tafsiri kwa mfumo kamili, tuanze Suratul Fatiha, tuingie Suratul Baqara, Alif Lam Mim, alafu tuingie juzu ya pili. Itakuwa tukizungumza AYATUL AHKAM mahali hapa tunapozipata, tutakwenda mbele pale tutakapozipata AYATUL AHKAM nyingine tutazichukua hapa, tutakwenda namna hiyo hiyo mpaka ile kadiri ambayo Mwenyezi Mungu atatuafikia.
Tutazisoma. Umesema tutakuwa tukiangalia AYATUL AHKAM tukienda mbele mpaka tuzipate tena. Na maana kuna aya zingine katika Qur'ani ambazo sio AYATUL AHKAM.
Aiwa, Qur'ani ni kitabu ambacho kimekuja kwa mfumo mbalimbali. Ndani ya Qur'ani kuna AYATUL AHKAM. AYATUL AHKAM ni aya za hukumu. Ndani ya Qur'ani kuna ayatut tauhid, tauhidi peke yake. Ndani ya Qur'ani kuna ayatul iqtisad, mambo ya uchumi peke yake. Ndani ya Qur'ani kuna ayatul akhlaq, tabia peke yake. Ndani ya Qur'ani kuna ayatu al-qasas wa tarikh, aya ambazo zungumzia viswa na tarikh. Na wanazuoni Mwenyezi Mungu awarahamu wametusaidia kutugawanyia. Yani kuna baadhi ya wanazuoni wao wamejihusisha na AYATUL AHKAMI tu, wamezitembea aya za hukumu peke yake wakatuwekea mahali pamoja. Kuna wanazuoni wengine wamezitembea aya za viswa tu wakatukusanyia mahali pamoja. Kuna wengine wamekusanya zile aya za majadiliano. Katika vitabu ambavyo nimekuviona aya za majadiliano, yani mtume ajadiliana na watu wake, mtume alisema, wale wakajibu, mtume alisema. Kuna baadhi ya wanazuoni wamechukua aya hizo tu, majadiliano ya mitumi na watu wao. Kuna wengine wamechukua aya za wanafiki peke yake ndani ya Qur'ani wakazikusanya mahali pamoja. Kwa hivyo katika Qur'ani na kuna wengine ambao wamechukua Qur'ani nzima. Shaona, wale wengine wamechukua, kila mmoja amechukua maudhui yake, na kisha kuna ambao kina Ibn Kathir, kina Imam al-Qurtubi, kina Imam al-Alusi na wengineo wengi ambao wao wamechukua Qur'ani nzima min awwalihi ila akhirihi, kuanzia bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin mpaka wakafika Minal jinnati wan nas.
Kiganyo chake.
Kwa hivyo ukisoma Qur'ani yategemea mwenyewe masharabi yako yako wapi. Ima wataka kwenda Qur'ani harufu kwa harufu ni sawa, wataka kuangalia Qur'ani maudhui fulani tu uyazungumze ni sawa, wataka kuiangalia Qur'ani kama sisi tumechagua tuzungumze ayatul ahkami ni sawa. Yote ni Qur'ani na yote ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo mtu akitaka kuzijua ziko ishara zake ama afuatilie tu vitabu vya ahkam,
Mtu akitaka kuzijua kwanza akisoma katika vitabu vya wanazuoni ataziona.
Ataziona.
Al-Imam al-Jassas, mmoja katika ulamai wakubwa wa madhhabi ya Abi Hanifa, anayo Ayatul Ahkam. Al-Imam Ibn al-Arabi, tuna Ibn al-Arabi al-Maliki na tuna Ibn al-Arabi Sufi. Ibn al-Arabi al-Maliki anayo tafsiri yake ameita Ayatul Ahkam. Na katika tafsiri ambazo zimetangaa kwa wanazuoni wetu wa hivi karibuni ambao wamekufa sio kitambo, ni tafsiri ya Sheikh Muhammad Ali Sabuni ambayo ameiita Rawai'ul Bayan fi Ayati al-Ahkam, na vitabu vingi ambavyo vimezungumzia lakini utazijuaje? Ni zile aya ambazo kwamba zazungumzia al-awamiru wan-nawahi, maamrisho na makatazo.
Na makatazo.
Aya ambazo kwamba tumeamrishwa hichi, tumeamrishwa tuelekee qibla, tusielekee Baitul Maqdis. Aya ambazo kwamba tumekatazwa kula riba, tumeambiwa tufanye biashara. Kwa hivyo hizi ndizo ayatul ahkam ambazo Muislamu akitaka kuisoma atakwenda kuziona, na lao mtu Mwenyezi Mungu atamwafikia anunue. Haswa Rawai'ul Bayan imeenea katika maduka, ukienda utaipata na utafaidika sana na aya kama hizi.
Kila kitu ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watu hupenda kujua mimi nikisoma kitu fulani ama nikifuatilizia kitu fulani baadaye ama wakati nafuatilizia, miongoni mwa faida ambazo mtu atazipata akiwa yasoma ama wasikiliza kipindi chetu tukiwa tunazungumzia Ayatul Ahkam, faida mbili tatu hivi, atapata faida kama gani ambazo ataweza kufaidika nazo katika Ayatul Ahkam hizi?
Miongoni mwa faida ambazo tutafaidika na hizi ayatul ahkam ni kujua hukumu za kifiqhi zilizomo ndani ya Qur'an. Kwa mfano tutakapoizungumza bismillah, tutakapoizungumza suratul Fatiha, tutakuja kufaidika na mambo mengi ya kifiqhi ndani yake. Tutakuja kufaidika kwa mfano, ni lazima mtu akiswali isome suratul Fatiha? Je, ikiwa ni maamuma pia ni lazima isome suratul Fatiha? Je, ikiwa mtu ametanguliwa, umekwenda msikitini ukamkuta imamu asharukuu, na wewe ukirukuu ndio utampata imamu pale, itakulazimu ukipiga takbiratul ihram Allahu akbar, kwanza usome ile dua ulistiftah wajjahtu wajhiya, alafu usome suratul Fatiha ndio rukuu.
La.
Mambo kama hayo ni lazima ambayo hii ndio swala. Ushaona, hii ndio swala itakuwa tukizungumzia, ambao kuna watu wengine na hawajui.
Ambao wengi hawajui, mtu huingia tu akaendelea na bila kujua kwamba kuna sheria zake, kuna mambo mtu lazima afuatilizie.
Na tutakapokuja katika masala ya ayatul qibla zile, fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, kuna masala ya kifiqhi mengi ambayo tutakuja kuyazungumza.
Shatr al-Masjid al-Haram.
Je, mtu kuelekea qibla ni bisadrihi au biwajhihi? Je, mimi nikielekea qibla kwa uso yatosha au lazima qibla nikielekea kwa kifua? Tutakuja kuona, je, lazima tuelekee ainul qibla au yatosha tukielekea jihatul qibla?
Jihatul Qibla.
Tutakuja kuona mambo mengi. Kwa mfano basi namna hiyo hiyo kadri tunavyokwenda utaona kwamba katika Ayatul Ahkam kuna faida nyingi ambazo tukisoma tutakwenda kuziona, kaida za kiusuli, kaida za kifiqhi na mengi ambayo insha Allah Mwenyezi Mungu akituafikia itakuwa tukiyabainisha katika hizi Ayatul Ahkam.
Inshallah, inshallah. Naam. Katika kipindi chetu kinachofuatia, watazamaji wetu watarajie nini?
Naam.
Kipindi chetu kinachofuatia watarajie kwamba tutaanza Suratul Fatiha, kwa sababu Ayatul Ahkam zaanzia na Suratul Fatiha.
Sasa Suratul Fatiha. Naam.
Tutaifasiri Suratul Fatiha.
Naam.
Hatutokwenda kilma kwa kilma namna waliofasiri ulama, kwa sababu itachukua muda mrefu, lakini tutajaribu kwa kila kadri ambayo Mwenyezi Mungu atatuafikia kufasiri baadhi ya vilma.
Itachukua muda. Naam.
Kile kinachotaka kuelezwa tutakieleza.
Naam.
Kama kuna nukta, yani faida ya kilugha lugha, kitu ambacho mimi tukijua tutakizungumza. Kisha na kama kuna mambo ya ahkami ambayo yafungamana kadhalika pia tutayazungumza.
Inshallah.
Kwa hivyo tutarajie kipindi chetu kijacho tuanze na Suratul Fatiha.
Suratul Fatiha. Naam, risala gani tukimalizia ambayo utawapatia wasikilizaji wetu kabla tufunge kipindi chetu cha leo inshallah?
Risala ambayo tuwapa watazamaji wetu ni kuwaomba tuwe pamoja katika Al Ihsaan TV kwa ajili ya kushirikiana kuisikiza Qur'ani na kuisoma Qur'ani.
Naam. Naam.
Kule kuisikiza Qur'ani ni thawabu tosha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akipenda kuisikia Qur'ani ikisomwa.
Ukisoma, naam.
Kwa hivyo ukisoma wewe mwenyewe ni thawabu, lakini na vile vile ukisikia Qur'ani yasomwa pia ni thawabu. Kwa hivyo risala kubwa na maombi makubwa ambayo tutawaomba wasikilizaji wetu ni washirikiane na sisi katika kufuatilia kipindi kama hichi ili tuweze kukumbushana, sisemi kusomeshana, lakini kukumbushana na kushirikiana katika kuisoma Qur'ani na kuieleza Qur'ani, na ina utamu wake.
Naam. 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 Mungu atujalie inshallah.
Amin. Ina utamu wake ajibu ajibu. Qur'ani, Mwenyezi Mungu atupe siri za Qur'ani, lakini ina utamu wake na ina asrari zake.
Amin ya Rab, amin ya Rab.
Mwenyezi Mungu akikujalia ukisoma kama waziona zile asrari zake, utaipenda Qur'ani. Angalia, huwezi ukakisoma kitabu mara mbili mara tatu ila umekichoka.
Kweli.
Huwezi ukaenda ukanunua gazeti ukaisoma kila story mara mbili mara tatu umechoka, ila Qur'ani peke yake. Kila ukisoma na haswa kama waielewa, utaona moyo wako wataka uzidi kuisoma kwa sababu ya zile maani, halawa, tarkibu kalimat, namna ilivyo na mvuto, ni kitu ambacho kwamba hakielezeki kabisa. Yani mmoja ameandika akasema, ikiwa Qur'ani si maneno ya Mungu, basi Muhammad ndiye Mungu, kwa sababu hakuna aweze kuja na hii Qur'ani isipokuwa ni Allah. Sasa mtu kama ana wasiwasi na Qur'ani au ana wasiwasi na utume wa Mtume Muhammad, ana wasiwasi na kwa Mungu yuko hayuko, basi angalia hii Qur'ani. Hii Qur'ani ukisoma lazima uamini na uyakinishe kwamba Allah yuko. Na ikiwa una wasiwasi kwamba Allah hayuko, basi Qur'ani atoka wapi? Si tumetoka Mtume Muhammad? Basi itabidi utakidi kwamba mtume ndio Allah, wakati hilo ni jambo ghairu maaqul.
Khairu maqas.
Kwa hivyo ni maneno ya Mwenyezi Mungu swafi, maneno ambayo kwamba yamejaa kila sampuli ya utamu na uzuri ndani yake. Na tumuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya mwezi huu, na sisi na wasikilizaji wetu na watazamaji wetu, atufungulie tukisoma Qur'ani tuone ile ladha ya Qur'ani na tuupate ule utamu wa Qur'ani.
Amin ya Rab. Amin ya Rab.
Wallahu a'lam.
Naam, wapenzi watazamaji, tumemsikia shekhe letu Fadhilat Sheikh Muhammad Ali Uthman Bute, na ombi letu kwenu nyinyi tuambatane pamoja katika kipindi chetu kama hiki kuweza kuzisoma Ayatul Ahkam, aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika Al-Qur'an Al-Karim, aya ambazo zazungumzia hukumu tofauti tofauti. Kikubwa, ambatana na sisi katika kipindi chetu kama hiki, tutilie dua, tuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie sisi na nyinyi ambao mwatutazama, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila yale yaliyo mema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رمضان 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 كريم